Sivat Agribusiness ni kiwanda cha usindikaji wa maziwa ambacho kiko wilaya ya Arumeru, mjini mkoa wa Arusha. Tunashirikiana na wakulima wadogo, wafugaji wadogo wadogo ambao wanafanya uzalishaji wa maziwa. Sivat Agribusiness, tukishakusanya maziwa yale, tunakuga na vijana ambao wanazunguka kukusanya maziwa, wanaleta kiwandani. Wakishakusanya yale maziwa, yanafika kiwandani, yanapimwa ubora, yanakaguliwa, ndio yanaingia kwenye mnyororo kwenye mashine za kuanza kuzitengeneza. Tunatengeneza bidhaa aina mbili, tunatengeneza yogurt na mtindi. Mtindi unaitwa ni cultured sour milk. Yogurt tunatengeneza flavor mbili ambazo ni vanilla na strawberry. Hizi bidhaa zinasambazwa ndani ya mikoa mitatu kwa sasa. Tunasambaza ndani ya Arusha mjini kwenyewe ambapo kiwanda kilichopo, tunapeleka Kilimanjaro, lakini pia tunapeleka Manyara, ndio masoko yetu makubwa ya maziwa. Kabla ya hapo tulikuwa tunatengeneza kwa kiwango kidogo, tulikuwa kwenye lita 300 mpaka 500. Lakini baada ya kufanya application na kwenda TADB tukawezeshwa kimtaji. Kwa hiyo kwa sasa tumeongeza wakulima ambao wanatuletea maziwa. Tulikuwa tuna wakulima 20 na sasa hivi tumefika wakulima 100 na ambao wanatuletea maziwa ambao wako kwenye hizi kata. Lakini pia hata production level yetu imeongezeka kutoka kwenye lita 300 mpaka tunaenda kwenye lita, tumedouble zaidi mpaka kwenye lita 1000. Lakini yote hii imetokana na kuongezeka kwa mtaji ambao ni mtaji wa working capital ambao ulikuwa ni mdogo. Walituongezea working capital ya kutosha kuhakikisha kwamba tunaweza tukanunua maziwa ya kutosha kutoka kwa wakulima.
Kwa kweli kabla ya Sivat nilikuwa napata changamoto, maana hata hiyo hela kuikusanya kwenyewe unapeleka duka zaidi ya tatu. Unakuta kwenye duka hizo tatu, wiki hii umepata, wiki hii anakusubirisha na kuambia sina, maana maziwa yako wenyewe sijauza, mara hivi. Alafu duka lingine tena hivyo hivyo, mara kipindi cha mvua wanakuambia sasa hivi watu hawanywi maziwa, leo hatuchukui. Lakini baada ya kupata Sivat, kwa kweli tunapata hela nzuri, alafu tunalipwa kwa wakati, tumefundishwa vitu vingi, alafu tena kuna madini tunachukua Sivat, tunachukua pumba. Kwa hiyo tumefaidika. Tena pumba ni bora zaidi kuliko hata hizi tunazochukua mtaani. Sasa hivi tunanufaika sana kwa ajili ya hiyo benki ya kilimo, maana tunauza maziwa kwa wakati na tunalipwa pesa zetu kwa wakati. Kwa hiyo tunashukuru sana benki ya kilimo kwa kupitia Sivat.
Kutokana na hiyo kuwezeshwa kimtaji, inamaanisha tumeweza pia kuwafikia wakulima wengi. Tumeweza kuwawezesha pia wakulima kuwa na soko la uhakika. Lakini hata hivyo hivyo pia tumeweza kuongeza kutokana na kupanuka kwa uzalishaji, tumeweza kuongeza magari. Tuna magari sasa hivi mawili, tulikuwa na gari moja tukawa mawili sasa hivi. Tumeweza kupanua masoko, tulikuwa tunazunguka tu Arusha mjini, tumeweza kusonga, tumeenda Namanga, tumeenda Karatu, tumesonga, tumeenda Moshi yenyewe. Kwa hiyo pia tumeweza kupanua soko kutokana na kuongezeka kwa mtaji. Lakini hata hivyo hivyo imebidi pia tuongeze wafanyakazi kwa sababu lazima wafanyakazi waongezeke. Tulikuwa tuko 10, sasa hivi tuko 18. Wanawake ni 10 na wanaume ni 8. Karibia 90% ya wote ni vijana, kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji pia uchangamfu kidogo, kuanzia kwenye upande wa sales hadi kuja kwenye kutengeneza. Kwa hiyo wengi wao ni vijana, kwa sababu ni kiwanda kichanga. Kwa hiyo tunaamini ni vijana ndio wanaweza wakakibeba. Kilimo kinabenkika.